Mama mmoja ambaye jina lake halikufahamika kwa haraka yamemkuta mazito baada ya kukamatwa kwenye duka akiiba fedha na bidhaa nyingine. Kwa mujibu wa video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, mama huyo ameonekana akiomba msamaha baada ya kufanya kitendo hicho kisicho cha kiungwana.
Sababu kama ni kuiba mmeshaniibia vya kutosha, na nikikutoa hapo umekufa. Una habari hiyo eh? Naomba hizo hela ulizonazo na vijora uvibebe kama ifuatavyo. Weka hizo hela ulizonazo hapa. Lete hiyo hela.
Kuna vitu vya laki.
Basi utaenda hivi vitu utaviacha hapa. Kwanza tulia. Tulia hapa. Weka kila kitu ulichonacho hapo.
Baadhi ya maoni ya watu wanasema kuwa huenda hali ngumu ya kiuchumi imemsababishia mama huyo kutumbukia kwenye dimbwi la wizi. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Online. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.